Ahmed, tumecheza michezo mitatu dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye kipindi hiki kifupi. Tumewafunga Tanga, tumewafunga kwao Singida, tumewafunga hapa kwenye hatua ya makundi. Michuano hii hatimaye tunakutana nao tena katika hatua ya nusu fainali. Maandalizi yote, wachezaji, benchi la ufundi na maandalizi mengine yote yapoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi kwa upande wetu yamekamilika kwa 100%. Hivi sasa vijana wapo katika uwanja wa mazoezi hapa Amaan kwa ajili ya mazoezi na maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Singida Fountain Gate, nusu fainali ya pili ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Kijumla ni kwamba tumejiandaa kuelekea katika mchezo huo, tumefanya maandalizi mazuri kuelekea mchezo huo, na malengo yetu kama Simba Sports Club ni kupata ushindi katika mchezo huo tuweze kutimiza malengo ya kutinga hatua ya fainali. Haitakuwa rahisi, lazima wanasimba tuelezane ukweli. Lazima kila mwanasimba ajiandae kisaikolojia kupitia katika dakika 90 ngumu na za moto kweli kweli. Lazima kila mwanasimba atambue ya kwamba kesho ni siku ya mapambano. Tunacheza na Singida ambapo kiasili ni katimu kadogo mno. Ni katimu kajuzi juzi tu. Sisi Wasukuma huwa tunatumia sana hizo lafudhi za kadogo kadogo. Ni katimu kachanga mno, yani ni katimu kajuzi. Sijui umeelewa eh? Lakini ukija kiutendaji ni timu kubwa sana. Ina kuanzia kwenye level ya uongozi, ina viongozi ambao wana experience na mpira, ina makocha ambao wa hadhi ya juu, lakini ina wachezaji wenye quality kubwa, wenye experience na exposure kubwa. Singida na wachezaji ambao wameshachezea Simba kwa mafanikio makubwa. Mchezaji akichezea Simba, huyo ni mchezaji mkubwa, hata kama Simba imemwacha huyo mchezaji, anabaki kwenye status yake kwamba huyu ni mchezaji mkubwa. Singida ina wachezaji wasiopungua watatu wanne kutoka Simba Sports Club. Maana yake tu ni kwamba hiyo timu iko katika level kubwa. Sasa kitu pekee ambacho kitakwenda kuamua matokeo katika mchezo wa kesho ni ubora, tofauti ya ubora baina yetu na wao. Ni kwa namna gani kesho tutakuwa bora kuanzia kwenye technical bench kuja kwenye wachezaji. Mbinu bora za mwalimu Benchikha, ambaye sisi tunaamini Benchikha ni mwalimu mkubwa na bora zaidi kuliko benchi la ufundi la Singida Fountain Gate. Wachezaji tunaamini Simba ina wachezaji bora na wazuri zaidi kuliko wachezaji wa Singida Fountain Gate. Lakini ubora huo ukiambatana na kupambana, spirit, kujitoa na kujituma, tuna uhakika mnyama anakwenda fainali siku ya kesho insha Allah.
Kuna wachezaji wapya wawili ambao wameongezeka. Tumemwona Babacar Sarr akicheza dakika chache kwenye mchezo uliopita, lakini Ladack Chasambi yeye kwa sababu hakuwa sehemu ya kikosi ambacho kilifanya maandalizi ya mwisho hakuwepo kwenye mchezo uliopita. Lakini kuna uwanja wa mazoezi hapa leo hii wote wanaonekana. Tutegemee tutawaona kwenye mchezo wa nusu finali dhidi ya Singida Fountain Gate.
Mwalimu Benchikha ndiye ambaye atakayefanya maamuzi nani avae kesho, nani acheze kesho. Ameshacheza mechi nyingi na amefanya mazoezi kwa siku ya leo. Bila shaka ameshaangalia fitness ya kila mtu. Kwa hiyo mwalimu ndiye ambaye atakayeamua nani ampe nafasi. Jana tumemwona Babacar Sarr kwa dakika chache ambazo amecheza, inawezekana akawa amemvutia mwalimu kumpa nafasi zaidi. Lakini kwa upande wa Chasambi, yeye ndo kwanza anafanya training yake ya pili hii leo. Na uzuri ni kwamba ametoka kwenye rhythm ya kimashindano, hakutoka nyumbani. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaangalia fitness yake, anaweza akampa nafasi. Yote kwa yote, yeyote ambaye atapewa nafasi kesho ni jukumu lake kuipambania Simba. Hatutaki kurejea Dar es Salaam kwa aibu. Hatutaki kurejea Dar es Salaam kinyonge. Hatutaki kuondoka hapa kabla mashindano hayajaisha. Yaani tunataka kuondoka Zanzibar baada ya sherehe za Mapinduzi. Hapo nazungumzia fainali. Na sio tu kuondoka kwa sababu muda wetu wa kukaa hapa umekwisha, kuondoka kwa kishindo, kuondoka na ubingwa. Kwa yeyote ambaye atapata nafasi siku ya kesho insha Allah, jukumu lake ni kwenda kujitoa, kwenda kupambana, kwenda kufanya kila anachoweza kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunakwenda fainali. Kwa nini Kombe la Mapinduzi tumelitolea macho kweli kweli? Kwa sababu tunasaka furaha ya mashabiki wetu.
Simba Sports Club tunataka kuwafurahisha mashabiki wetu. Imethibitika ya kwamba mashabiki wa Simba wanapenda raha vibaya mno, na raha yao ni timu yao kushinda. Haijalishi umecheza kitu gani, yani shindano gani, ili mradi umepata ushindi, umepata ubingwa, mashabiki wako wanafurahi, mashabiki wetu wanafurahi. Na niliwahi kusema kwamba Simba hata ikishiriki michuano ya kuuawa, yani bingwa anauawa, Simba inatakiwa tuchukue huo ubingwa ili mradi watu wetu watafurahi. Kwa hiyo atakayepata nafasi kesho, atakayeaminiwa na Benchika kesho, basi jukumu lake ni kwenda kuipeleka Simba hatua ya fainali.
Kuna hicho ambacho umezungumza, kuna ka theory fulani watu huwa wanakazungumza katika nyakati tofauti tofauti. Oh, mtu akichukua ubingwa wa Mapinduzi, sio akirudi kwenye ligi kule Tanzania bara afanyi vizuri. Ahmed, umekuwepo mara nyingi awamu tofauti tofauti hii michuano ya Kombe la Mapinduzi ikifanyika. Hawa watu au jamii ya watu ambao wanazungumza kitu kama hichi wako sahihi?
Ni fikra potofu ambazo hazijathibitika kisayansi, na dunia sasa tunaishi kisayansi. Sasa kama kitu haina uthibitisho wa kisayansi inabaki tu kuwa porojo. Na katikati hapa watu walitaka kujaribu kuliondolea thamani kombe la Mapinduzi, wakataka kulifanya kuwa kombe la kawaida kawaida hivi. Sasa Simba Sports Club tukasema no, haiwezekani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali kubwa kama hii iandae shindano alafu wewe ulichukulie chukulie poa. Huko ni kudharau serikali. Hili kombe lina thamani kubwa na lina maana kubwa kwa mapinduzi ya Zanzibar. Yaani hii Zanzibar unayoiona leo, kuna watu walitoil miaka 60 iliyopita. Sasa furaha yao ni nini? Faraja yao ni nini? Ni kombe la Mapinduzi. Sasa kwenye harakati, Waswahili wanasema ukitaka kumuua paka muite jina baya. Sasa watu wakataka kutengenezea mazingira kombe la Mapinduzi kaonekana ni kakombe fulani hakana maana maana hivi. Simba wenye nchi tukasema no, we cannot allow that. Kombe hili la Mapinduzi lazima lipewe heshima na maana yake. Na ndio maana ukaona Simba Sports Club tumekuja kamili gado kwenye hili kombe. Sasa baada ya Simba kuja kamili gado, watu tuko serious, ndipo watu wameanza haya, kumbe haya, haya, haya. Lakini kama haitoshi, unatazama namna gani watu wanafurahi, ili wanafurahia kombe la Mapinduzi, watu wanaenjoy kombe la Mapinduzi. Sasa ni kitu kikubwa chenye thamani sana hapa visiwani Zanzibar. Lazima Simba tuhakikishe kwamba tunawapa watu hiyo zawadi, na ndiyo maana tunasema hiyo theory ya kwamba ukichukua kombe la Mapinduzi ilitengenezwa purposely na watu wehu ili kulidogesha kombe la Mapinduzi, watu waone kitu kisichokuwa na maana. Sisi Simba tunasema hili ni kombe lenye tija, ni kombe la maana, na watu wanapaswa kulitafsiri kwa namna hiyo. Ukiwa na timu bora utachukua kombe la Mapinduzi, utachukua Tanzania bara na utafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Tumalizie Ahmed, tumezoea kuona pia baadhi ya mashabiki pengine hata mashabiki yetu pia wamekuwa wakija huku visiwani kwenye hatua kama hizi, nusu fainali, pengine na robo fainali, pengine na fainali. Tuzungumze na mashabiki ambao wanatakiwa kuja kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia timu yao katika mchezo wa dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini vitu unavyo.
Imegoma goma.
Sawa, tuzungumze na mashabiki.
Mwili umekuwa kama mstimu.
Kwa nini sasa?
Mgumu vibaya mno. Nataka kunyanyua mahali hapa imegoma kunyanyuka.
Hizi wiki mbili tu ambazo kwa hapo ndio umekuwa mgumu.
Mwili umekuwa mgumu vibaya mno.
Sawa, tuzungumze na mashabiki ambao pengine wamezoea kuja kwenye hatua kama hizi kutoka bara kuja hapa visiwani, lakini pia mashabiki wetu ambao wako hapa visiwani wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wa kesho kuipa nguvu timu yetu na kuhakikisha tunapata ushindi kusonga kwenye hatua inayofuata.
Kwanza tuwapongeze wale mashabiki ambao tangu tarehe 31 wako hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuisapoti Simba yao. Wameacha familia, wameacha shughuli zao, wamekuja hapa kuishangilia Simba tu. Haya ni mapenzi ya kiwango cha hali ya juu sana. Haya ni mapenzi yaliyopitiliza mapenzi yenyewe. Haya ni mapenzi ambayo huwezi kuyapima kwa viwango vya kawaida vya kibinadamu. Ni mapenzi makubwa mno. Imagine mtu ameacha kila kitu chake Dar es Salaam, yuko hapa kwa siku 13, siku 14 kwa ajili ya kusherehekea na Simba yake. Ni jambo kubwa kweli kweli. Na sisi kama Simba tunachotaka ni kuwapa zawadi wale ambao wako hapa visiwani Zanzibar, wasiondoke Dar es Salaam kurejea kwa unyonge kama mashabiki wengine walivyoondoka hapa. Wameondoka kwa aibu, wameondoka kwa fedheha. Tolabo miso misondo, miso misondo.
Misondo.
Wameondoka kwa fedheha, wameondoka kwa aibu, yani wameondoka kama wamefumaniwa hivi, wameondoka kwa wasiwasi wasiwasi. Simba Sports Club tunataka mashabiki wetu siku ya kuondoka hapa visiwani Zanzibar, wanaelekea Forodhani pale bandarini, wanajitanua namna hii, unamwambia mtu pisha hapo Simba Sports yapite, unaingia kwenye boti unapata heshima, yes, umechukua ubingwa. Unashuka Dar es Salaam pale tarehe 14 ile 15, unavimba vibaya mno, wale watu pale wanakupisha wewe mtu wa Simba.
Una kombe, una milioni 100, una medali.
Una kombe, una milioni, una kibunda cha milioni 100, una medali, afu una heshima kutoka SMZ. Yani unakuwa, yani mtu yote unamuona kama sio, umeelewa eh? Na unamuona mtu namna hii. Ndicho ambacho tunataka mashabiki, tunataka kuwapa hiyo furaha na hiyo heshima mashabiki wetu. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru, na kazi hatujamaliza. Kesho tarehe 10, tarehe 10. Hii nchi mbona
Wachezaji unao kaka.
nani huyo?
Ali.
Alisalim. Tuendelee. Kesho kwenye nusu fainali yetu dhidi ya Singida Fountain Gate, tuwaite mashabiki wetu waje kwa wingi. Sisi ndio tumebaki na Mapinduzi. Sisi ndio tumebaki kutoa burudani hapa Mapinduzi. Tanzania nzima inatuangalia sisi tukitoa burudani. General.
General.
Hii nchi na watu. Leta maji hayo. Poza mashine.
Mashine kidogo ipoze.
Mashine ya kuongea lazima uipoze.
Imepoza.
Kwa hiyo Mapinduzi tumeachiwa sisi, wengine yamewashinda huko, wamekwenda wamerudi majumbani kwao. Sasa ni jukumu letu Simba kuendelea kuifanya hii michuano ya Mapinduzi inazidi, iendelee kunoga, iendelee kushamiri na iendelee kutaradadi. Kwa mashabiki wa Simba imeanguka, kesho waje kwa wingi uwanjani, waje kuishangilia timu yao, waje kuwapa sapoti wachezaji wao, tuje tuipeleke Simba yetu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kesho hakuna mwana Simba kutoka Wete, kutoka Bububu, kutoka Pemba, kutoka Shamba, kutoka Paje, kutoka Makunduchi, kutoka Kizimkazi, wote waje Amani kuja kuiona Simba yao. Mechi ni saa 2:15. Umesha sali sala ya Isha, umesha kula, umeshiba, unakuja uwanjani, unakuja kumuona mnyama anaitafuta nusu fainali. Kesho uwanja wa Amani unapaswa kujaa, yani isibaki nafasi hata moja wazi. Mashabiki wa Simba tuje kwa wingi uwanjani siku ya kesho insha Allah.
Jiandae kuagiza suti Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea ubingwa.
Suti ya ubingwa ipo, imekuja tangu tarehe 31. Ukiagiza leo unaonekana kama haujiamini, unabahatisha bahatisha mipango. Suti ya ubingwa imekuja mapema. Kwa sababu nilikuwa najiamini kitu gani nafanya. Yeah.
Wewe mchezaji wa boli. Mchezaji wa boli.
Jose Luis Miquissone Konde Boy amerudi sasa hivi, ana hatari vibaya mno.
Acha bwana.
Jana kawachukua Jamhuri kama 8 hivi, anaondoka nao.
Acha.
Akapiga cross moja ya hatari. Miquissone amerudi kaka, ongea taratibu. Miquissone amerudi Konde Boy.
Wa moto.
Vibaya mno. Na tukiendelea endelea hivi na hivi na hichi ki pre-season chetu hapa, Miquissone atawafanya vibaya mno na kuhakikishia amerejea kwenye ubora wake. Yani sasa hivi amechachuka vibaya mno. Konde Boy wetu amerejea.
Luizi huyo.
Luis amerejea, Luis amerejea, alafu ana hasira vibaya mno.
Kaka unatisha sana watu.
Na uzuri Miquissone huna haja ya kumwelezea sana kwa sababu watu wanamjua. Konde Boy amerejea kaka, Konde Boy ana balaa mno. Juzi kapiga goli moja la hatari, imepigwa papi, kakutana nayo kaweka mchi, hajaangalia goli, hajaangalia kipa alipo, kwa sababu tu ana football philosophy, anajua uwanja ukoje, amekutana nayo kaweka
Huyo naye mwingine huyo.
ngoma hiyo mashine hiyo.
Fabrice.
Unakuwa msemaji wa mtu kama ngoma. Kwani usijisikie raha?
Ahmed, asante.
Yaani mimi timu yangu ninayozungumzia ina ngoma ndani.
Ina Lugoma.
Fabrice Luamba Ngoma tajiri huyo.
Luiz General
Mtu ana nyumba nani? Paris katikati pale.
Faransa.
Tajiri huyo anachezea leisure tu.
Mbappe naye yuko Faransa. Naona kama jirani.
Sasa Mbappe kajenga mbali Ufaransa vijijini Monte Carlo, huyu kajenga Paris pale.
Town pale.
We mtu hatari yule.
Asante Ahmed.